Tena mtazamaji wa kipindi hiki bora kabisa, kipindi ambacho kinaitwa Ukristo na Vijana. Katika kipindi hiki tunatamani au tunaweza kubadilishana mawazo kupitia mambo mengi ambayo yanakuta vijana ndani ya Ukristo, lakini pia katika jamii mzima ambayo inatuzunguka. Na kwanza tulianza na mtiririko mzuri kabisa tukifundishana juu ya maisha mazima kuanzia uchumba, urafiki hadi unapoelekea kwenye ndoa. Na sasa tuko kwenye mada ambayo inazungumzia habari ya ndoa. Na leo ni sehemu ya pili ya kipindi hiki tukizungumzia mada maalum kabisa ambayo inahusiana na ndoa. Nini kifanyike unapokuwa kwenye ndani ya ndoa? Mambo gani unakutana nayo? Changamoto zikiwepo unafanyaje? Jinsi gani uweze kuishi na mwenzio, awe wa aina gani na wa aina gani, lakini jinsi gani mnaweza kuendana katika maisha yenu ili siku zote muweze kutangulia mbele za Mungu mkiwa salama na ndoa yenu ikaweza kudumu. Sasa leo tunayo sehemu ya pili. Kama kawaida katika somo hili mtumishi wa Mungu Chikoga ndiyo ambaye alisimamisha mtumishi wa Mungu akifundisha somo hili katika sehemu hizo zote, na leo tutakuwa tunahitimisha sehemu hii ya kipindi hiki cha neno linalosema ndoa. Mtumishi wa Mungu, mimi nikukaribisha kwa mara nyingine.
Asante sana. Asante sana.
Kwa niaba ya wasikilizaji wetu au watazamaji wetu, rudia jina lako ili wafahamu, endelee kulikumbuka vizuri.
Amen. Majina yangu naitwa Peter Hodram Chikoga. Ninatumika kanisa Anglican Tanzania, Dayosisi ya Dar es Salaam.
Naam.
Na ni mchungaji kiongozi au kasisi kiongozi mtaa wa Mtakatifu Agustino wa Hippo pale Toa Ngoma, Kigamboni.
Amina. Kigamboni.
Archdeaconry.
Archdeaconry ya Kigamboni. Asante sana. Sasa kama tulivyosema wiki iliyopita, tulikuwa na mambo mengi ambayo tujadili ambayo mwanadamu au yeyote ambaye ameingia katika ndoa, ambayo yuko katika ndoa, anapaswa kuyaishi hayo.
Amina. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Na tukasema hatukumaliza, tuna point ambazo tulibaki nazo. Leo katika mwendelezo wetu ule, tunaanzia wapi mtumishi wa Mungu?
Ndio. Okay, kwanza niendelee kuwashukuru watazamaji wetu wanaoendelea kufuatilia vipindi hivi.
Naam.
Vimekuwa ni vipindi vya baraka sana, baraka sana mikoa yote, mikoa yote. Na somo letu linahusu ndoa.
Naam.
Na kwa kipindi kilichopita tuliishia wajibu wa wanandoa.
Yes.
Wajibu wa wanandoa.
Amina.
Ndio tuliishia pale ambapo tulisema mwanamke ni kumtii mume wake na mwanamume kumpenda mke wake.
Mume. Kabisa, mkewe. Mke wake. Naam.
Na Mungu aliye mfalme wa amani akitawala katika ndoa yenu, basi amani, furaha na upendo vinatawala.
Haleluya.
Sasa leo tuingie kipengele cha aina za ndoa.
Aina za ndoa.
Aina za ndoa.
Maana ziko nyingi nyingi hapo. Kwa hiyo tunapaswa tufahamu aina gani.
Yes.
Kwa hiyo sio kama unakaa na mtu tu huwezi kujua kwamba uko katika ndoa gani. Basi leo hebu tufahamu aina za ndoa.
Yes. Aina za ndoa, kuna aina kubwa tatu za ndoa.
Naam.
Ya kwanza ni ndoa ya kiserikali. Ndoa ya kiserikali ndio ile ambayo inafungiwa bomani.
Bomani.
Hiyo ni ya kiserikali. Na ndoa aina ya pili ni ndoa ya kimila au ndoa za kitamaduni. Zamani sana zilikuwa zinafungwa sana hizo. Na hata nyakati za sasa bado kuna maeneo vijijini huko. Hii ni aina ya pili, kimila, ndoa za kimila. Lakini aina ya tatu, ndoa ya kiroho. Ndoa ya kiroho. Ndoa ya kiroho hii ipo katika pande mbili, Kikristo na Kiislamu.
Amina.
Ndoa za kiroho. Sasa hizi ni aina tatu ambazo ndizo zinazotengeneza aina za ndoa, lakini sisi tunajikita kwenye aina ya tatu, ndoa ya kiroho.
Ya kiroho.
Na Kishindo, wiki hili nimepokea simu nyingi sana, simu nyingi sana. Lakini kuna wengine unakuta wako wanaishi pamoja lakini hawajafunga nini?
Hawajafunga ndoa.
Ndoa.
Na hao ndio wengi zaidi.
Tuliona namna ya kuwasaidia.
Wako wengi mno.
Wako wengi, wako wengi. Wanaishi pamoja.
Tunawasaidiaje hao ili watoke huko, wanabebana, wanakaa pamoja na maisha yanaendelea?
Kwa sababu Kishindo, kuwa pamoja, kwa sababu kule mwanzo waweza tulisema ndoa ni makubaliano, lakini lazima pia familia zote mbili zihusike hapo kulizia jambo hilo.
Zihusike.
Lakini kuna kitu kinachoitwa agano la ndoa la kimungu ambalo ni lazima uende kanisani. Sasa wengi unakuta yuko anaishi na mume au na mke mwaka wa 10, mwaka wa 15, wana watoto wawili watatu, lakini ukiwauliza mmefunga ndoa ya kanisani? Hapana. Manake huo tunauita uchumba sugu.
Uchumba sugu.
Uchumba sugu. Na uchumba sugu ni hatari kwa sababu wakati wowote yeyote anaweza kuamua chochote. Kwa sababu hakuna kifungo kinachowafunga.
Na ndio maana kwenye ndoa pale kuna lile neno mpaka kifo kitakapo watenganisha.
Kifo kiwatenganisha.
Sasa kama haujafunga hiyo ndoa, manake muda wote unaweza ukaachwa.
Hamna kitu kutenganisha kabisa.
Na hii ndio changamoto inawakuta wengi sana. Kwa hiyo hizo ni aina tatu za ndoa. Na mambo makubwa kwa wale walioko sasa kwenye ndoa, mambo makubwa mawili yanayodumisha ndoa ni hekima na ufahamu. Hekima na ufahamu.
Ufahamu.
Watu wengi sana huwa wanafikiri upendo peke yake ndio unatosha kudumisha ndoa. Hapana. Kuna watu Kishindo wanaachana lakini bado wanapendana.
Ni kweli. Yaani watu wanagombana ukikuta wameachana lakini bado wanapendana.
Yes, wanapendana. Yeah.
Wakati mwingine hivi kwa nini tumeachana?
Kwa nini? Kwa hiyo ndoa inadumishwa na hekima na ufahamu. Na leo tutachambua haya maneno vizuri sana. Hekima na ufahamu.
Na ufahamu.
Nini maana ya hekima? Nini maana ya hekima? Hekima kuna tafsiri nyingi kidogo, lakini tutazieleza chache. Hekima ni uwezo wa kutumia ujuzi au maarifa, uzoefu na uamuzi ulio mzuri ili kukabiliana na magumu unayopitia kimaisha. Hekima.
Hekima.
Hekima na ugumu unaopitia kwenye maisha.
Ili kukabiliana wa yale tukapitia.
Kwa hiyo unahitaji hekima, lakini hekima mara nyingi huhusishwa na ufahamu au utambuzi na maadili katika kufanya maamuzi. Kishindo, ndoa isipoongozwa na hili eneo la hekima ni hatari,
Hamna ndoa.
kwa sababu tatizo linaweza kutokea alafu hekima haipo, mtu anakurupuka tu kuchukua maamuzi yasiyo sahihi.
Fa.
Hekima inahitajika sana, na hekima ni hali bora ya mtu katika kutambua ukweli wa binadamu, vitu, matukio na mazingira mbalimbali, hata kuchagua lipi la kufanya. Hekima. Na tunamuona mtumishi wa Mungu Suleiman. Yeye alikuwa mtu wa kwanza, mzee wa hekima.
Mzee wa hekima huyo.
Kwanza Mungu alimuuliza. Ukisoma kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ile ya 3 aya ya 4 mpaka 12 au sura ya 3 aya ya 16, tunakuta Suleiman anaambiwa na Mungu, omba lolote utakalo nami nitakupa.
Utakalo.
Suleiman hakuomba utajiri, hakuomba mali, hakuomba maisha ya kifahari.
Utajiri.
Kishindo, ingekuwa nyakati za sasa ndio mtu anaulizwa hilo,
Aliomba hekima. Hata mimi ningetaka maisha yao mazuri barabarani watu wanione.
anaulizwa na Mungu, unataka nikufanyie nini? Watu wa nyakati za sasa wanaopenda kutembelea hama.
Mambo yangekuwa mengi hapo. Watu wangelijua kama mimi ni wa Mungu.
Ay. Watu wanasema nionyeshe heshima mtaani. Lakini Sulemani aliomba hekima. Alimwambia Mungu, nipe hekima, hekima inisaidie namna ya kuwaongoza wa watu, namna ya kutoa maamuzi yaliyo sahihi. Na Mungu akamwambia, umeomba vyema. Hukuomba magari, hukuomba utajiri, lakini kwa sababu umeomba hekima na mengine yote umepewa.
Utayapata huko, umepewa. Hilo gumu.
Jambo la kwanza ndio.
Yaani kiukweli ingekuwa sisi wa sasa.
Jambo la kwanza
Mungu anakuambia hebu sema chochote unachotaka mimi nitakupa. Hata ingekuwa mimi kwanza.
Kishindo. Kishindo.
Yaani mazingira kwanza kama watu watambue kwamba mimi si watu watambue.
Si ungetaka gorofa lakini Sulemani aliomba hekima.
Aliomba hekima tu.
Na jambo la kwanza anakutana nalo Sulemani kwenye andiko hilo hilo, hatuna muda wa kusoma. Wanawake wawili wanapeleka kesi kwa Sulemani. Mwanamke mmoja anakwenda kulalamika kwa Sulemani kwamba mwanamke mwingine
Kamuibia mwanae.
amemuulia mtoto wake, kamuua mtoto wake.
Kamuua kumbe.
Kumbe katika kulala hawa wazazi kuna mmoja alimlalia mtoto wake, yule mtoto akafa.
Alichokifanya akachukua aliyekufa akampeleka hapa, huyu akamchukua huyu.
Akambadilisha akaweka kwa mwenzie na yeye akachukua kwake.
Sasa Sulemani ile kesi akaisikiliza. Hekima ni kitu cha hatari sana. Sulemani akamwagiza mtumishi wake, hebu lete upanga tumkate katikati, kipande hiki achukue huyu, kipande huyu achukue huyu. Lengo la mtumishi wa Mungu Sulemani sio kumkata mtoto. Lengo ni kutaka kujua nani mwenye mtoto halisi aliye hai. Kwa sababu wanasema damu ni nzito kuliko nini?
Kuliko maji.
Kuliko maji. Alipochukua upanga kaushika, mwenye mtoto halisi akasema no, usimkate, mpatie tu huyo. Sulemani akajua yes, huyu ndiye mwenye mtoto halisi.
Huyu ndio mwenye mtoto.
Akamchukua mtoto ule akamrudishia mama yake halisi. Kesi ikaisha pale.
Ikaisha.
Nini?
Hekima
Hekima. Unayenisikiliza ulioko kwenye ndoa, wewe ambaye mnaishi pamoja na kwa ushauri wetu muelekee kwenye kufunga hiyo ndoa na kubariki. Hekima ni jambo la msingi sana lenye kuwaongoza na kutuongoza katika safari ya maisha ya ndoa. Pasipo hekima hatuwezi kufika popote.
popote
Kwa hiyo hekima ni jambo la msingi na linatakiwa lizingatiwe sana. Na katika historia hekima imekuwa ikizingatiwa kama sifa kuu katika falsafa, dini na saikolojia pia. Hekima. Kwa hili ni jambo la kwanza. Wisdom ni muhimu sana katika ndoa. Ndoa ikikosa hekima, magomvi yataendelea siku kwa siku. Ndoa ikikosa hekima, watu watalia kila siku.
siku.
Ndoa ikikosa hekima, watu wataachana kila siku. Biblia inasema Mungu anachukia kuachana. Mungu mwenyewe anachukia kuachana, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye alisema kwamba mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Mungu anachukia kuachana. Mmoja
Alafu anasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe.
mwanadamu asikitenganishe. Naam.
Na mimi hapa ninapataga shida sana. Unajua kuna wanadamu kazi yao ni kutumiwa na shetani kuhakikisha wanavuruga ndoa za watu wengine, lakini Mungu anachukia kuachana. Wewe ambaye una wazo la kuikimbia hiyo ndoa, Mungu anachukia. Ni hekima ndiyo inayohitajika. Hekima ya Mungu aliye hai ikiingia ndani yenu, mambo yatakwenda vizuri. Nilisema sisi ni wanadamu, hatuwezi kuwa perfect any time. Yaani kila wakati sisi ni perfect, tuko sahihi. Hapana, sisi hatuko sahihi wakati wote, ila tunafanywa sahihi na Mungu aliye hai. Yeye ndiye anayetukamilisha. Na tunapotambua kwamba wakati wote ni wakosaji, kwamba hatujakamilika. Biblia inasema tukisema hatuna nini dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu.
Hatuna dhambi wenyewe ndani yetu.
Lakini tukiziungama dhambi zetu, yeye Mungu ni mwaminifu hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na uzalimu wote.
Mwaminifu.
Kwa hiyo kishindo, jambo la kwanza ni hekima.
Hekima. Naam.
Hekima ni kati ya vipaji vya Roho Mtakatifu vinavyokamilisha maadili ya kiutu na maadili ya kimungu vile vile. Hekima kibibilia ni kufanya maamuzi sahihi kutokana na maarifa na ufahamu alionao mtu. Hekima ni uwezo wa kutumia maarifa na ufahamu vizuri katika kutatua matatizo, kuepuka hatari, kufikia lengo husika, lakini kushauri wengine. Hekima inakusaidia namna ya kutatua nini? Matatizo. Hekima inakusaidia kuepuka hatari. Hekima inakusaidia kufikia lengo husika ulilojiwekea katika maisha.
Amen.
Hekima. Na kwa hapa, kwa neno hekima ni neno pana sana, lakini kwa leo tuishie hapo. Lakini nini ambacho Tunashauri ndoa, hekima ni muhimu kuwepo. Jambo la pili tumesema ufahamu. Ufahamu ni uwezo wa mtu wa kuelewa mambo kwa undani na kutambua hali, matukio na watu kwa njia sahihi. Ufahamu. Ufahamu. Kuna Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini?
Maarifa.
Maarifa. Na tutatazama haya mambo matatu huwa yanawachanganya watu sana. Hekima, ufahamu, maarifa huwa yanawachanganya watu sana.
Na maarifa, naam. Naam. Ni kweli.
Tutaichambua hapa.
Kweli kabisa.
Yes. Kwa hiyo ufahamu ni kwa lugha ya wenzetu understanding. Ufahamu manake ni uelewa. Uelewa. Kwa hiyo mtu mwenye ufahamu manake ana ule uwezo wa kuelewa vitu kwa undani. Na siku zote ukielewa vitu kwa undani itakusaidia sana. Kwa sababu ile itakusaidia, mtu anaweza kuongea jambo hili, alafu ukiwa na ufahamu wa kutosha unajua okay, hili jambo amezungumza, lakini namna ya kulijibu natakiwa kulijibu 1, 2, 3. Huo ni nini? Ufahamu. Kuwa na ufahamu ni jambo la msingi katika maendeleo ya wanandoa. Kuwa na ufahamu ni jambo la msingi sana katika maendeleo ya kijamii. Kumbuka tunaishi kwenye ndoa, lakini tunaishi na jamii. Watu wengi sana wanashindwa kuelewa hilo jambo, kwa sababu mnapoishi mahali lazima ujue kuna wanaoishi pamoja na ninyi, ndio jamii. Kwa hiyo usipokuwa na ufahamu namna ya kuenenda hata na hao unaoishi nao kama jamii, pia ni changamoto, kwa sababu mtajikuta mko wenyewe wenyewe tu, hakuna anayekukimbilia. Matukio yakitokea mko wenyewe tu. Kwa hiyo ufahamu ni jambo la msingi sana, na faida zake hizi za ufahamu. Kwanza, ufahamu ule wa kibinafsi unaongeza maarifa na uelewa. Unaongeza maarifa na uelewa, kwa sababu ufahamu unamwezesha mtu kuongeza maarifa yake kwa kujifunza mambo mapya na kuyatafakari kwa undani kila siku. Msome mwenzako, kuwa na uelewa wa kutosha juu ya mwenzako. Mwenzako anapenda nini? Mwenzako apendi nini? Mwenzako anapenda mizaha ya aina gani? Mwenzako hapendi mizaha ya aina gani? Ni uelewa, kwa sababu magomvi mengine yanatokeaga tu kirahisi tu ni kwa sababu ya kutokuelewana, kujua kwamba mwenzangu yukoje na huyu yukoje. Lakini ufahamu ukiwepo, manake mambo hayo hayawezi kutokea kabisa kabisa.
Tokea.
Mtu mwenye ufahamu ana uwezo wa kuelewa mambo kwa mapana yake na kwa kina, hivyo kumsaidia kufanya maamuzi bora na yenye manufaa katika maisha yake. Huo ni ufahamu. Niwape kidogo watazamaji wetu maarifa ni nini? Maarifa ni uwezo wa kujua mambo mengi. Sasa unaona tofauti yake hapa?
Ufahamu, kuelewa.
Ufahamu ni kuelewa,
Kuwa na uwezo wa kuelewa mambo mengi.
maarifa kujua. Hapa kuna tofauti.
Maarifa ni kujua.
Yes.
Kuna tofauti kati ya ufahamu na uelewa.
Na yes. Yes. Kwa hiyo kujua mambo mengi, na huo uwezo unakuja kwa kusoma sana au kujifunza bidii na kusikiliza kwa bidii, ndio maarifa yanakuja.
Hayo ni maarifa
Na alipokuwa amesema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, ndani ya Biblia alikuwa akimaanisha kwanza maarifa ya neno la Mungu, kwa sababu huo ndio msingi wa kutuongoza sisi.
la Mungu.
Watazamaji wetu, kuna wengine wamehitaji msaada kwamba tuko kwenye ndoa, nifanye nini ili ndoa yangu iweze kuwa salama? Moja ya mambo ndio haya leo sasa tunayaleta kwako. Lakini pia kuimarisha ujuzi wa kufikiri. Hiyo ni faida ya ufahamu, kuimarisha ujuzi wa kufikiri. Mtu mwenye ufahamu anakuwa na ujuzi wa kufikiri kwa umakini, kwa umakini bila kukurupuka. Yes, kwa umakini na kutumia hoja thabiti katika kufanya maamuzi.
Nimekuwa kimya ili kusikiza kwa makini, maana naona kama panagonga sana.
Sawa sawa. Kwa wanandoa kuna vitu vitakutaka unyamaze kimya na kuna vitu vitakutaka uzungumze.
Hapa ngoja nitulie kidogo.
Kuna vitu vitakufanya unyamaze kimya na kuna ili uvuke, na kuna vitu vitakufanya uzungumze ili uvuke.
Yes, ili uvuke. Ndio. Uongee ili uvuke. Yes. Mfano mkubwa, Yesu Kristo kwenye zile Injili kuanzia Mathayo, Marko, sura ile ya 4, alipokuwa amepandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Kama ni msomaji wa Biblia utaona yale majaribu yamekwenda. Baadaye shetani akamchukua akampandisha juu juu kabisa, afu akamuonyesha miliki za dunia kwa dakika moja za ulimwengu.
Nasema alionyesha fahari za dunia, za ulimwengu.
Alafu akamwambia, humpa yeyote kama nitakavyo, ukitaka nisujudie nami nitakupa.
Na mimi nitakupa hiyo.
Yesu hoja ya kwanza alinyamaza kimya. Hoja ya kwanza ilimtaka Yesu akubali kwamba ni kweli miliki hii ni ya kwako, lakini Yesu alinyamaza kimya.
Kimya.
Okay, kwenye kunyamaza kimya alikuwa akimwandalia shetani jibu la vitendo. Wanandoa, kuna vitu vingine utajibu kwa vitendo, si kwa kuzungumza. Unanyamaza kimya.
Kimya.
Na ni kweli Yesu alijibu hoja ya pili, imeandikwa msujudie Bwana Mungu wako peke yake. Alafu mwisho wa siku tunaona shetani anafukuzwa na Yesu. Yesu anamwambia ondoka zako shetani. Nini tunajifunza pale? Yesu angeendelea kuiacha ile ligi iendelee, shetani angeendelea nayo. Yesu akasema no, lazima nitumie mamlaka. Kwa hiyo kwenye maisha hakiwezi kuja kitu kwako mpaka umekiita kije, na kwenye maisha hakiwezi kuondoka kitu kwako mpaka umekifukuza kiondoke. Sijui kama umenielewa.
Huwezi
Kwenye maisha hakiwezi kuja kitu kwako mpaka umekiita kuja, na hakiwezi kuondoka kitu kwako mpaka umekifukuza kiondoke.
mpaka umekifukuza,
Kwa hiyo wewe ndio mwenye mamlaka ya kukikaribisha au kukifukuza.
ukiondoa
Si amesema kwenye Mathayo 18:18, lolote mtakaolifunga duniani na mbinguni limefungwa, na lolote mtakaolifungua duniani na mbinguni limefunguliwa.
duniani limefungwa.
Nani mwenye mamlaka ya kufunga na kufungua? Amekabidhiwa mwanadamu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo faida ya tatu, kishindo. Faida ya tatu, kujiamini na kujitambua. Ukiwa na ufahamu wa kutosha, utakuwa ni mtu wa kujiamini na kujitambua. Ufahamu unachangia sana katika kumsaidia mtu kujitambua na kujua thamani yake. Na mimi nataka niongee na msikilizaji leo. Wewe ni wa thamani mbele za Bwana. Haijalishi umepita kwenye mapito kiasi gani, haijalishi umetoa machozi kiasi gani. Inawezekana naongea na mtu ambaye umefikia kiwango cha kusema I'm tired, nataka kutoka kwenye hii nyumba, lakini wewe ni wa thamani sana. Na Mungu amekukutanisha na huyo mtu si kwa bahati mbaya, huenda kupitia wewe abadilike.
Amen.
Kwa hiyo kujiamini na kujitambua. Kuna kanuni. Kuna siku nilipewa hii kanuni, inasema hivi: ujasiri jumlisha kujiamini sawa sawa kushinda.
Ujasiri
Jumlisha kujiamini sawa sawa kushinda. Na hofu jumlisha woga sawa sawa kushindwa.
na kushindwa.
Kanuni ya kwanza ibebe hiyo, ili iongoze maisha yenu sawa sawa, ili muwe watu wa kujiamini na kujitambua. Kanuni ya pili ni ya shetani. Kanuni ya kwanza ni ya Mungu aliye hai.
Hai.
Faida ya nne, kuongeza nguvu ya kujifunza. Ukiwa na ufahamu unakuwa unaongeza nguvu ya kujifunza, na hii ni muhimu kwa kuwa maisha yanabadilika kila wakati. Mtu anapokuwa tayari kujifunza huwa inamuweka katika nafasi nzuri ya kukabiliana na mabadiliko. Lakini kama hujifunzi, kuna vitu vinakupita. Kuna vitu vinakupita. Kuna vitu vinakupita. Sasa faida za ufahamu kijamii, tunakwenda kwa haraka. Ya kwanza, kuboresha mawasiliano. Kuboresha mawasiliano.
Mawasiliano.
Ufahamu husaidia mtu kuwasiliana kwa ufanisi zaidi kwa kuwa anajua jinsi ya kuelewa hisia na mahitaji ya wengine. Kuboresha mawasiliano. Siku zote mahusiano Yanaimarishwa na mawasiliano. Kishindo, wakati tukiwa kwenye uchumba kule, si ulikuwa unaona mawasiliano ya mara kwa mara?
Yeah. Kabisa.
Yaani hata ukiwa bafuni unatamani ajue upo bafuni.
Kila kitu. Nipo naoga saizi, nakunywa chai.
Yes. Kwa nini? Kwa sababu mahusiano yanaimarishwa na mawasiliano. Ziko ndoa leo hii unakuta mtu anaweza anakwenda kazini hajamjulia hali mwenzake mpaka anarudi. Hiyo ni mbaya. Kuna hatari mbele inakuja. Lakini mawasiliano ndiyo yanayoimarisha nini?
Ndoa.
Uhusiano na ndoa zetu. Jambo la pili, faida ya pili, kuleta uvumilivu na kuvumiliana. Kuleta uvumilivu na kuvumilia hata zile tofauti zinazotokea. Mtu mwenye ufahamu anajua kuishi na kila mtu, Kishindo. Kila mtu. Haijalishi mtu huyo yukoje. Lakini akisha kuwa na ufahamu wa kutosha, unajua kuishi na kila mtu. Faida ya pili, kusaidia katika kutatua migogoro. Yes, kutatua migogoro. Ufahamu husaidia katika kutatua migogoro kwa urahisi zaidi. Mtu mwenye ufahamu anaweza kuelewa sababu za mgogoro. Yes. Yaani akaelezwa, afu akajua nini? Sababu za nini?
Hapa tatizo liko wapi?
Tatizo liko wapi? Kwa kutafuta na inampelekea kutafuta njia bora za kuleta suluhisho lililo zuri na watu wakapatana, maisha yakafanyaje?
Yakarudi.
Yakaendelea. Changamoto ni sehemu ya maisha. Huwezi kukwepa. Tupo kwenye hii dunia, lazima tukutane na nini?
Na changamoto.
Na changamoto. Kwa nini? Kumbuka, mimi na wewe sio malaika. Sisi sio Mungu. Lakini ufahamu wa kimungu unatusaidia kwa habari ya kujua matatizo kwa haraka, migogoro ile, na kujua namna ya kutatua. Faida ya nne, kukuza uadilifu na uaminifu pia. Ndoa nyingi sasa zimekosa uaminifu.
Uaminifu.
Michepuko.
Wimbo wa taifa huu.
Watu hawariziki, Kishindo.
Yaani anaona huyu si bora kama aliyemwacha nyumbani.
Yes. Wakati alimchukua yeye mwenyewe. Alimchukua yeye mwenyewe. Na sasa hii sio tu kwa upande wa kina baba, mpaka kwa kina mama pia. Lakini ukiwa na ufahamu kijamii itakuongezea uadilifu, lakini pia utakuwa mwaminifu. Utajua ukitoka nje utakuwa unafanya dhambi. Kwa sababu moja ya sheria tulizopewa, amri zile 10, mojawapo usizini.
Sizini. Hii siku moja nimetembea nikakuta kuna bango moja pale njia ya kwenda chuo kikuu cha Dar es Salaam pale.
Ndio.
Bwana mmoja kaweka pale bango kubwa kabisa.
Yes.
Kiukweli sana sana, na kila mtu akipita pale, huyu jamaa aliwaza nini kuweka hapo?
Ilikuwa gumzo sana. Yes. Yes. Akaziweka zile. Maana yake ndio uone kwamba hizi ni nyakati za hatari, kwamba watu wanatakiwa kuujua ukweli na wakutane nao mahali popote. Na moja wapo ni hiyo, kuzini ni dhambi. Tulia na mke wako, tulia na mume wako.
Labda hapo sasa, wakati muda wetu unakaribia mwisho mwisho, tupe kidogo tofauti kati ya kuzini, mzinzi na mtu anayezini na mwasherati.
Ndio. Sawa. Na mwasherati.
Exact.
Sawa kabisa. Hivi vitu vinawasumbua wengi sana. Mwasherati ni mtu anayeshiriki tunaita tendo la ndoa ambaye hajaoa wala hajaolewa.
Hajaolewa.
Huyu ni mwasherati. Mzinzi ni yule ambaye yuko ndani ya ndoa, ameoa au ameolewa, lakini bado anatoka nje kufanya lile tendo na mtu tofauti na yule aliyeoana naye.
Ya ndoa.
Huo ndio uzinzi. Nafikiri umeelewa sasa hiyo tofauti, na msikilizaji pia ameelewa.
Vizuri sana. Vizuri sana.
Kwa hiyo kama hujaoa au hujaolewa, lakini unashiriki hilo tendo mara kwa mara, manake kwanza unamkosea Mungu, lakini sasa wewe ndio mwasherati. Na wewe ambaye upo kwenye ndoa lakini bado unachepuka, wewe ni mzinzi, unazini
Mzinzi unazini. Na hiyo kwenye amri 10 pale kweupe kabisa.
kweupe kabisa.
Huwezi kuiona mbingu. Rehema za Mungu zinahitajika sana hapo, ili utoke kwenye hiyo roho urudi kwenye nyumba yako. Tunasema baki kwenye njia kuu, michepuko sio diri.
Hitimisha somo letu la leo.
Ufahamu uongoze maisha ya wanandoa. Pasipo kuwaongoza maisha ya wanandoa, watafika mahali ambapo wataamua vitu tofauti na inavyotakiwa waamue. Kwa sababu kuwa na ufahamu ni silaha yenye nguvu sana katika maisha ya wanandoa, na inasaidia kukuza maarifa, kufanya maamuzi sahihi, kujenga mahusiano yenye nguvu na kuimarisha afya ya akili na kihisia pia. Lakini kuwa na ufahamu ni kama kuwa na mwanga unaokuongoza kwenye njia sahihi. Hivyo ni muhimu kwa kila mtu kuendeleza na kukuza ufahamu wake kwa ajili ya maisha yenye tija na mafanikio. Mungu akubariki sana. Amen.
Mtumishi wa Mungu, mimi nikushukuru.
Amen.
Nikushukuru sana kwa somo ambalo umetupatia. Ni mwendelezo wa ndoa na leo tumehitimisha.
Ndio.
Tumejifunza kwamba humo ndani kuna hekima, kuna ufahamu.
Ndio, ufahamu. Yes.
Hivyo vitu viwili ni vitu muhimu sana kwa ambayo umetutazama.
Kabisa.
Ili ndoa yako endelee kudumu, endelee kuwa vizuri, basi hivyo vitu viwili lazima uvizingatie sana.
Kabisa.
Sasa kwa kuwa tunafikia tamati ya kipindi hiki, mimi nikushukuru mtumishi, lakini tu niwaambie wanaotutazama somo litakalofuata, je, kuachana kwa wanandoa ni halali?
Ndio. Ndio.
Hilo ndio litakuwa somo letu lijalo.
Kuachana kwa wanandoa ni halali, na hapo sasa tutakachoanza nacho ni nguvu ya kusamehe.
Haleluya. Mpenzi mtazamaji, nadhani mpaka hapo tutakuwa tumefika tamati ya siku hii ya leo kupitia katika kipindi hiki.
Amen.
Mimi nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Jina langu naitwa Fredrick Shindo. Mpaka wakati mtumishi wa Mungu hujamaliza namba za simu ili nisije kusumbuliwa mimi sasa.
Namba za simu. Yes, ni kweli. 0716 311 759.
Irudie tena.
0716 311 759. Unakaribishwa wakati wote.
Mpaka wakati ujao, Mungu akubariki sana. Kwa heri ya kuonana.